Wapumbaze wale, wala msijihisi kwamba mmemaliza shule. Ni michakato tu, bado mpo shuleni na mnatarajia kufanya kitu kikubwa kabisa mlichokihangaikia miaka yote. Kwa imani yangu, niombee kwa Mwenyezi Mungu katika mitihani yenu ambayo mtakwenda kuifanya mwezi wa 5. Mwenyezi Mungu awape kumbukumbu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya hiyo mlionayo. Mwenyezi Mungu awape umakini ili katika mitihani hiyo kati yenu nyote mpate A katika kila somo mtakaofanya. Kwa wale watakaobahatika angalau na imani kubwa kabisa nyote mtapata nafasi katika vyuo baada ya mitihani hii. Wote, hayupo ambaye hapa ana mapungufu. Kila mmoja akitimiza wajibu atafaulu. Mtakaofaulu nendeni mkaendelee kukaza buti kule, kwa sababu sasa ndio mnakwenda kutumia elimu yenu kwa ajili ya kazi mtakazoshughulika nazo. Sisi wafanyabiashara tunasema ndipo mtakapopata return. Nimeona mkondo wa biashara hapo. Biashara mpo? Si mnajua return yake? Return yake sasa mnaipata kuanzia kwenye vyuo. Mtakapohitimu, mkisha graduate, sasa ajira iko nje nje. Naomba niseme yafuatayo. Lakini niwashukuru sana wanafunzi hawa hawa form 6 kwa vikundi vyenu vya burudani. Kama Ngonjera, yule Saidi ana kipaji. Amesoma Ngonjera hapo, mimi mwenyewe nilibaki nacheka tu. Kwa hiyo wanangu, niwashukuruni sana kwa vikundi vyenu mbalimbali toka mkiingia, kwa maana ya zile combination zenu, lakini na vikundi vyote vya scout. Wale wa baba wale ambao wanavunjiwa tofali kifuani na pikipiki inapita tumboni. Ama kwa hakika mmetia fora. Niwashukuruni sana kwa burudani hizo. Niendelee tena kuwashukuru sana walimu wote kwa jinsi gani mmedhamiria kwa dhati kabisa kuibadilisha shule hii kutoka ilipokuwa kuipeleka kule ambapo shule nyingine zimechukua sifa zake. Lakini nimshukuru sana Dafroza. Dafroza, mimi niseme tu, nilikuwa naona jinsi gani wanafunzi wanavyokupenda. Mimi nilishawahi kuwa mwanafunzi. Wapo walimu nilikuwa nikiwapenda, lakini na wapo walimu sikuwa nawapenda. Lakini nataka nikwambie wanafunzi wote wa Kazima wanakupenda sana.
Wow, piga makofi kwa Dafroza.
Na wanakupenda na sababu wanazo. Sasa hakuna kitu rahisi, hakuna kitu kinaleta raha kama kumuongoza mtu anayekupenda. Kwa sababu siku moja kiongozi wangu wa dini aliwahi kuniambia hakuna kitu chochote kizuri utamfanyia ambaye hakupendi ili akupende. Lakini hawa wanafunzi wote nataka niseme kwa niaba yao wanakupenda sana.
Piga makofi, piga makofi.
Na na imani sio hawa tu wa kidato cha sita, hata wale ndugu zao ambao bado wapo hapa shuleni na wao pia wanakupenda. Si ndio jamani? Eti mnampenda hamumpendi mwalimu mkuu? Asanteni sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa jinsi gani umeleta mabadiliko kuanzia kwenye saikolojia ya wanafunzi, mazingira ya shule na standard ya elimu inayotolewa hapa na matokeo yake. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, sitaki kuwachosha sana. Sisi wanasiasa ukiniacha hapa tutasema sana, lakini tuna jambo lingine ambalo limetokea. Mimi na wenzangu tutaondoka kwenda kuattend. Ilikuwa ni saa 8 kamili, tumeshachelewa kidogo. Itoshe tu kusema nimefurahishwa sana, nimeridhishwa sana, na niwapongeze sana wale wote kamati iliyoandaa graduation hii. Mahafali haya ni miongoni mwa mahafali niliyohudhuria yaliyoleta, kwanza nilikuwa sitaki hata hivyo vikundi vingine nikaviacha. Kila kimoja kilikuwa kikizidisha raha kuliko kingine. Na uzuri wanafanya wenyewe wahitimu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hongereni sana.
Baada ya kusema hayo, nirudie kuwashukuru nyote, sote tuliohudhuria. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.